Ukiwa kiongozi usiyetaka kuwasikiliza unaowaongoza, iko siku utajikuta huko na ukigeuka nyuma huoni watu. Mimi nataka niwasikilize wananchi wa mkoa wa Arusha bila kujali kabila, bila kujali umri, bila kujali kipato, dini wala chama, ili mradi wewe ni mwananchi wa mkoa wa Arusha na mimi nimepewa nafasi ya kukuongoza, basi wakati nakuongoza nijue unataka tupite njia gani. Hupasi kuwa jasiri unaposema uongo, kwa kuwa baba uongo ni shetani, na shetani anaenda motoni, na moto unaanziaga hapa hapa duniani. Na ndio maana nimetangaza hii ni wiki ya nini? Ya moto. Muongo yoyote kwangu siwezi kumvumilia, kwa kuwa dawa ya muongo ni moto. Na ndio maana nikotoka kule kwenye kile kata ya Sinya, mzee mmoja wa maji yuko wapi yule? Yule pale. Yule nimemwambia pale, mzee, kwa umri wako haipendezi kunidanganya. Ukinidanganya nitajisikia vibaya. Nikampa nafasi mwenyekiti wa kijiji, nikampa nafasi Laiza kijana wa pale. Walivyoniambia nikamuuliza tena mzee, nikaja kubaini mzee muongo. Sasa waongo mimi dawa yao ni motoni tu, sababu baba wa uongo ni shetani, na shetani anaenda wapi? Na nimewaambia watumishi, na narudia tena hapa, mtumishi ukitaka ukosane na mimi ni mambo matatu yafanye. Moja wapo ukilifanya tumeshakosana. La kwanza, ukiwa muongo siwezi kukupenda, sababu watendaji waongo ndio wanawadanganyaga viongozi, na viongozi wanafanya maamuzi yanayoumiza wananchi kwa uongo wao. Unakaa huko naamini ni kweli, kumbe ni uongo mtupu. Lakini nimewaambia la pili, watendaji wala rushwa. Ukitaka ukosane na mimi uwe mla rushwa. Rushwa kwangu si tu adui ya haki, rushwa kwangu ni kansa isiyovumilika. Wako watoto wengi wa maskini wanakosa nafasi ya kufanya kazi kwa sababu hawana uwezo wa kuhonga. Wako watoto wengi wamesoma, wana sifa zote, wamekosa sifa hiyo tu ya kutoa rushwa tu. Unakuta hata ajira nyingine zinatoka kwa uongo na ukweli, rushwa imetapakaa tu. Hasa hatuwezi kuwa na mkoa unaoendekeza rushwa alafu tukategemea haki na msaada wa Mungu tutaupata. Hapana. Kwa kuwa nimepewa hii mipaka, rushwa lazima atafute sehemu nyingine ya kuishi. Kwa hiyo mtumishi mla rushwa kwangu. La tatu nimewaambia watumishi, mtumishi mzembe asiyewajibika hana nafasi kwenye mkoa wetu wa Arusha. Hii habari njoo kesho, njoo kesho kutwa. Leo sipo, niko kwenye kikao. Nataka watumishi wawajibike kikamilifu. Tuko wengi mno tunaolipwa mshahara, lakini wanaobeba mzigo wa kuwatumikia wananchi ni wachache. Wengi wao wamekaa na wengine wengi wamekuja kwa vimemo. Unamkuta mtumishi ana kiburi, kumbe na mtu mmoja wizarani kule anayemlinda. Sasa hao wataenda kulindana wote. Tunataka kwenye mkoa huu tuwe na watendaji wawajibikaji ambao wameshika madaraka yao barabara.
Kama wamekaa kwenye kiti, wameenea kwenye kiti, na wananchi wakiona wanasema naam, huyu ndio mtendaji wetu wa kata. Wanajisikia fahari wananchi kwa huduma nzuri inayotolewa na kiongozi wao. Lakini hatuwezi kuwa na wananchi na ni viongozi au watendaji, ukimsimamisha hapa hata hawajawahi kumuona. Kwa hiyo nimemwambia yule mzee, mzee yuko wapi? Simama wakuone kwa sababu wewe ni muongo. Nimemwambia yule mzee, kwa kuwa wewe ni muongo na umedanganya mbele ya watu na uongo umebainika, umeusema pale, nimemwambia leo sio tena afisa wa maji wa wilaya ya Longido. Na nimemwambia yeye mwenyewe amtafute bosi wake aliyemteua, amwambie bosi, nimemdanganya Makonda mbele ya watu na amesema waongo hawavumilii, kwa hiyo naomba unitafutie kazi nyingine. Ndio nilichomwambia yule mzee. Kwa mzee, leo unaenda kukabidhi ofisi yako, kama ni rasi atakuandikia barua, mtajuana wenyewe, lakini tumemalizana hapa hapa. Na mpango uliishia kwenye ile kata inaitwaje? Nimemalizana nayo kule Sinya. Kwa sababu utafika hata hapa utanipa taarifa za uongo. Mabomba kule yanapasuka, maji yanamwagika. Mwenyekiti wa kijiji anasema nimeshamtafuta huyu bwana ofisini kwake zaidi ya miezi miwili mitatu iliyopita. Yeye ananiambia ametafutwa wiki mbili zilizopita. Kumbe mpaka na barua kaandikiwa. Mradi haukamiliki. Wananchi wanalia shida ya maji. Mzee, tumeshamalizana. Kama una mbinu zingine kapambana nazo, lakini za ushirikina kwangu haziwezi kufua dafu.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.